Ntutu amehakikishia wanabodaboda wa kaunti hiyo kuwa ataendelea kusaidia sekta ya bodaboda ambayo kwa kiasi kikubwa imetawaliwa na vijana ili waweze kuboresha maisha yao. Akizungumza mjini Narok, Ntutu alisema kuwa serikali yake imepunguza ada inayotozwa kwa waendeshaji bodaboda kutoka shilingi 300 hadi shilingi 200 ili kuwawezesha kuokoa pesa zaidi. Ntutu pia aliahidi kutoa basari kwa watoto wa waendeshaji bodaboda hao ambao wazazi wao hawana uwezo wa kuwasomesha.
Anawasalimu, asante sana, karibuni sana. Sekta ya bodaboda inashikilia uchumi katika jimbo letu, na ili kwamba uchumi wetu upate kwenda mbele. Karibu sana, Your Excellency.
Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo.
Asante sana. Timiza hapa tuko watu 100 na pale kuendelea. Nasema ni asante sana gavana.
Boda boda eh? Boda boda. Thank you. Watu watafanyia. Kitu ya kwanza tuliomba governor, hiyo number one. Number two, alituahidi bursary kama wamesema maneno ya sticker. Sticker sasa hizi mnalipa pesa ngapi?
Waziri ambaye anahusika na hii kazi, Madam Sereti, chairman, I mean, manager wetu, Bwana Koriata na bodaboda. Watu wa bodaboda mko? Tuko. Na mlifurahia hii kazi? Haya, wacha tufungue basi hii bodaboda shed kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. So hii bodaboda shed ya Narok Town was officially opened by His Excellency Patrick Ole Ntutu, Governor wa Narok. Haya, tutaingia kidogo hapa kwa stage tuone vile iko, alafu